Hasira ya gharika, hasira iliyopelekea kuangamiza watu 29 hivi usiku wa kuamkia leo. Makeke ya mvua yenye ghadhabu yaliyofagilia 29 hao wakiwa wamelala. Na kupambauka kwa siku ya leo kukafungua ukurasa wa majonzi kwa jamaa na marafiki katika maeneo ya Nyarkulian na Muino, kaunti hiyo. Taswira kamili ndiyo hii. Hadi asubuhi ya leo ilikuwa bayana jinsi mvua hiyo ilivyorindima, kwani barabara hii ya kutoka Kapenguria kuelekea Lodwar iliyasema yote baada ya kukatika na kulemaza shughuli zote katika eneo la Ortum.
Imeharibu transformer, alafu imeharibu, imetoa mbuzi 4 kwa center, alafu imeshafunika mapikipiki zote na manyumba zote zenye ilikuwa hapo imeshaharibika. Na watu ambao hatujapata watu walikuwa wamepotea kwa center, ndio tuko tunatafuta saizi. Watu karibu ya watu wawili ambao hatujui.
Hata kuna ingine imeangishwa.
Watu 7 ambao ni jamaa wa familia moja wakiangamia katika kijiji cha Nyarkulian, huku 17 wengine wakifariki katika kijiji cha Muino. Hata hivyo, inahofiwa kwamba huenda idadi hii ikawa zaidi ya 29 tu. Shughuli za kuwafikia miili zikiendelea, huku ikionekana kuchukua siku kadhaa.
And at night, it rained for over 12 hours starting yesterday at 4 p.m. And by the time people are discovering at 1 or 2 a.m. in the morning, this is what you can see, that the rivers emanating from Pokot South carried floods never seen before. Homes were covered. We have lost over 15 people along this river and count the number of animals.
Viongozi mbalimbali wameomboleza 29 hao, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake. Waendeshaji magari wanaotumia barabara hiyo kuu ya kutoka Kapenguria kuelekea Lodwar wakisalia kuhangaika, haswa wale wanaosafirisha bidhaa za matumizi ya kila siku kutoka eneo la Lodwar kuelekea Kapenguria. Hata hivyo, mvua hii iliendelea kunyesha mchana wa leo na hivyo kuzidisha hofu zaidi kwa wenyeji na hata kulemaza shughuli za kufukua. Gloria Milimu, K24, Wikendi.